Moja ya jambo la msingi ambalo unapaswa kutambua kama mwamini ni namna ambavyo Mungu anafanya kazi ndani ya maisha yako wewe. Pasipo kutambua namna ambayo Mungu anafanya kazi ndani ya maisha yako, inaweza ikakufanya usijue ni Mungu anakujaje ndani ya maisha yako au Mungu ameandaaje mpango wa kukusaidia wewe. Kwa tunaomba ndio, tunasifu ndio, tunamwabudu ndio, lakini kitu cha msingi ambacho tunapaswa kujua ni kwa namna gani Mungu anafanya kazi ndani ya maisha yetu. Kwa sababu tunapomwomba Mungu, tunapokuja kusifu, tunaukaribisha utendaji kazi wake ndani ya maisha yetu. Inaweza ikakuzuilia wewe kupokea kile ambacho unachokiomba kwa sababu haujui ni Mungu anafanyeje. Mimi kwamba Mungu atakuja kunisaidia kama alivyomsaidia yule, alafu nikaomba nikaanza kuimagine namna ambavyo Mungu atakuja kunisaidia mimi, and then nikakalili utendaji kazi wa Mungu ambavyo Mungu amefanya kazi kwa yule, nitakuwa nimemwekea limit Mungu. Mungu atakachokifanya ni kuwa atakaa na kusubiri ni mpaka pale wewe sasa utakaa katika zamu yako ili Mungu akusaidie wewe kama wewe. Nisikilize kwa makini. Mungu hawezi kukalilika. Mungu ni yule yule, lakini utendaji kazi wake hauwezi kuwa ni yule yule. Mungu ni yule yule jana na leo na hata milele, lakini utendaji kazi wake hauwezi kuwa ni yule yule.
Milele.
Wakati wa Musa, Mungu alimwambia nyanyua fimbo yako, maji yatafanya nini?
Tagawanya.
Yatagawanyika. Wale wana wa Israeli wakapita. Wakati wa Yeshua, wakati ambapo wamekuta mtu wanapaswa kupita, Mungu alimwambia Yeshua, wakati mmebeba sanduku la agano, kanyageni katika yale maji. And then mtakapokanyaga ndipo ardhi itaonekana katika yale maji.
Yes. Amen.
Wakati wa Elisha, wakati ambapo Elisha ameachiwa vazi na Eliya, wakati alipofika katika mto wa Yordani alisema yuko wapi Mungu wa Eliya?
Yes.
Akanyanyua vazi la Eliya na ule mto utagawanyika.
Yes.
Kitu kimoja, lakini utendaji.
Tofauti.
Wote walipita katikati ya maji kukiwa na ardhi, lakini huyu aliambiwa nyanyua fimbo yako, maji yatagawanyika, ukachapa maji.
Yes.
Huyu aliambiwa wakati mtakapoenda usinyanyue fimbo, akaambiwa kanyaga katika maji na yale maji yatagawanyika.
Yes.
Nataka ujue kwamba kitu kitaweza kuwa kimoja, lakini Mungu anaweza akaja kwa njia ya tofauti.
Kabisa.